Ndugu zangu katika imani, miongoni mwa vitu ambavyo tunastafidi katika funga ni sihatul jismi, kutengeneza afya ya mwili kama alivyosema Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanadamu sehemu kubwa ambayo inamfanya mwili wake uharibike, yani sehemu kubwa ambayo inaharibu afya ya mwili ni tumbo. Yaani wewe mfuate dokta yeyote unayomjua wewe bingwa, muulize mwanadamu kitu gani kinamharibu haraka, atakwambia ni tumbo. Hata Alimamu Shafii siku moja alisema, thalathatun hunna muhlikatul anam, mambo matatu yanawaangamiza sana vijana, yanawaangamiza sana viumbe. Miongoni mwa vitu alivyosema, alisema shurubul khamri, kunywa pombe, wa idkhalu taami ala taam, na kula ovyo. Limetajwa tumbo, maana yake mtu ambaye anakula kula ovyo anakwenda kutengeneza afya mbaya katika mwili wake. Lakini nini wadawamu wake? Akasema na tendo la ndoa. Ukifanya tendo la ndoa sana bila mipaka, pia vile vile unakwenda kuharibu mwili wako. Ndugu zangu katika imani, ile hadithi ambayo ameisema Bwana Mtume, sumu tasihu, fungeni mtatengeneza afya. Siku moja Bwana Mtume, tukirudi katika kadhaya tarihia, mfalme mmoja alimtuma daktari mmoja akamwambia, nenda kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yeye yuko na jopo lake na watu wake. Ukenda pale, tunataka ukawaangalie afya zao, ikitokea wamepatwa na ugonjwa wowote uwatibie. Yule bwana amekwenda mwezi wa kwanza, Mtume haumwi na watu wake. Mwezi wa pili Mtume haumwi. Mwezi wa tatu, miaka inaondoka, Mtume hapati na maradhi. Ikabidi apeleke ujumbe kwa yule mfalme, mbona mimi nimekwenda pale lakini hawa watu wenyewe sio wagonjwa, mimi nataka nirudi bwana, kwa sababu hakuna kazi ninayofanya. Ikabidi mfalme apate mawasiliano na Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Eh, bwana vipi? Nimemleta dokta huko, hata kichwa huumwi, hata kuhisi nyonga inauma hauumwi. Sasa ana faida gani huyu dokta? Alijibu maneno mafupi, tunasema kalimatu andariyatil khutur. Alichokisema akasema, nahnu qaumun la naakulu hatta najua wa idha akalna la nashba, sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa, na tukihisi njaa na tukila hatushibi. Ameulizwa kwa nini dokta hawatibii, yeye anasema sisi ni watu ambao hatuli mpaka tuhisi njaa na tukila hatushibi. Maneno haya yana alaka gani? Bwana Mtume alikuwa anamuonesha yule kwamba mtu yoyote ambaye anakula kula ovyo anaiharibu afya yake. Ndio maana masiku yale yote aliyokaa yule dokta hakupata ugonjwa kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu hali mpaka awe na njaa na akila hali kupitiliza, manake ashibi. Sasa wewe umefunga ndani ya mwezi wa Ramadhani, wasubiri saa 12 unatiania kabisa na waitul akla hatta ashba, natiania sasa vitanikoma, kama kuna biriani, si kama kuna katresi, kuna kachori, bagia, unakusanya takataka zote shekhe, ukianza kupiga unapiga unapiga unapiga, mwisho wa siku unakaa. Subhanallah. Mtume anafundisha ustaarabu wa kufutari. Nahnu